Mchawi mmoja aliyeokoka miaka 90 anaitwa Emmanuel Eni. Wengi mnamfahamu Emmanuel Eni, eh? Wale wa Kongo wale. Emmanuel Eni alipokata shauri kuokoka, yeye alikuwa mwenyekiti wa wachawi Afrika. Kwa hiyo akakutana na Yesu uso kwa uso, akaacha uchawi, akaokoka. Baada ya kukata shauri kuokoka, mwanzo alikuwa anapata vitu kiuchawi chawi, kiuchawi chawi, anapata mali kiuchawi, utajiri kiuchawi. Alipokata shauri kuokoka, wale maagenti wale watumishi wake sasa wakaanza kumshambulia. Siku moja ameagiza mzigo, kaagiza tu mzigo kutoka Ghana, anaupitisha uingie Nigeria, mzigo wa madawa ya binadamu. Ile mizigo ilipofika pale pale boda ikasitishe, wakasema no, hakuna kuvusha, mje kesho. Kitendo cha kuja kesho akakuta mzigo wake wote umeibiwa na hela alikopa benki. Ili amekaa na tafakari, akaanza kushangaa hasara zinatokea kila mahali, ni hasara. Ili amekaa nyumbani na tafakari, agent wa shetani msaidizi wake dada mmoja akamtokea akasema, ni sisi tulienda kuiba bidhaa zako, tumeamua kukukatisha tamaa ili uache wokovu urudi huku. Kwa hiyo mwanzo wa wokovu wake yule ndugu aliyekuwa mchawi ilikuwa ni vita za uchumi, mara biashara zimeharibika, mara vitu haviendi, mara hiki hakiendi, mara ajali, mara hiki. Sasa bahati nzuri alielewa na yale maagent walijidhihirisha waziwazi. Sasa wewe hizo roho haziji hadharani,